Cha kwanza tumezungumza kushukuru kupata tafsiri nzuri ya VICOBA. Maana VICOBA ni wakina mama pamoja kwa umoja wao kuinua uchumi wao. Na hiyo maana yake ni kwamba ndio hiyo wanasema community microfinance groups. Kwa ile brand ibaki kuitwa VICOBA. Maana VICOBA mama akiondoka nyumbani anasema anakwenda kwenye VICOBA. Inafahamika ndio sehemu yao ya kuinua uchumi wao, kuzungumza mambo kama hayo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wamenishukuru kwamba serikali imepitisha, wamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitisha sheria ambayo inatambua sasa ule umoja wa jamii kukutana na kuwa na chombo chao cha utunzaji wa fedha na mzunguko wa fedha kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi. Hilo limekuwa ni jambo jema sana. Lakini nimetoa maelekezo kwa wakuu wetu wa idara maendeleo ya jamii kuhakikisha kwamba makundi ambayo yanasimamiwa na taasisi hizi, kwa mfano kama BUTA, wayafikie haraka iwezekanavyo, kwa sababu 10% ni haki yao kuweza kupata. Na sisi katika msimu wa fedha Kinondoni tuna bilioni 3 kwa ajili ya vikundi hivi, 4 akina mama, 4 vijana na 2 wenye ulemavu. Kwa hiyo hiyo tumekubaliana kwa pamoja, lakini tumeona kwamba tukiendelea namna hii, uchumi ukishikiliwa na mwanamke, familia zetu zitakaa sawa sawa. Uchumi ukishikiliwa na mwanamke, inaona kwamba taifa itakaa vizuri, kwa sababu wao siku zote wana uwezo ni walezi, ni watu ambao wanaamua kwa ajili ya familia. Kwa fedha tutazoa kwenye familia na itabaki katika jamii yetu inayotuzunguka. Bisemeni Gama, kwa sababu kwa mara kwanza katika Tanzania tumeona taasisi yake ana vikundi, kwanza ana wanachama 8,000, zaidi ya 8,000. Ana vikundi Kinondoni peke yake vikundi 70. Lakini katika vikundi hivyo leo kwa mara ya kwanza tumeona kwamba kumbe VICOBA si vya wanawake peke yake, kuna VICOBA kwa wanaume, na tumeona kwamba wananufaika na wanafaidika. Sasa VICOBA ni platform ambayo inatakiwa endelee kutumiwa ili kubadilisha uchumi wa familia zetu. Kwa naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza kina mama wa Kinondoni kwa kazi kubwa ambao wanafanya kwa kukaa kwenye VICOBA na kuanza kidogo kidogo na kujenga uchumi wa familia yao kwa ajili ya watoto wao, kizazi cha sasa na kizazi kingine. Sisi kama serikali ya Kinondoni tutaendelea kuwaunga mkono. Kwa namna gani? Nawakaribisha katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kama Kinondoni kuna bilioni 3 zipo za msimu wa fedha kwa ajili ya vikundi kuweza kupata hizo fedha asilimia 4, 4, 4, 2. Hata kama hawajasajili vikundi, tuje tuwaelekeze namna bora yao kusajiliwa vikundi ili waweze kupata fedha, kwa sababu ni haki yao. Lakini mbili, kama kuna zile taasisi ambazo zina vikundi vyake, wao watatusaidia kuweza kuwasimamia wenzao bila kuvunja utaratibu, ili hata urejeshaji uweze kuwa bora zaidi na wengine waweze kupata fedha ya serikali. Fedha ya serikali tunasema ni mkopo, lakini sio mkopo, kwa sababu ni kama ruzuku, kwa sababu haina riba. Mama zangu wilaya Kinondoni, ni kweli sisi wanaume ni vichwa vya familia, na mimi nakubali na nimezungumza hapo, sina mjadala kwenye hilo. Kweli wanaume ni vichwa vya familia, lakini ninyi wakina mama ni shingo za familia. Shingo iende kulia na kichwa kiende kulia na kushoto kinapelekwa na shingo. Sasa nani mwenye nguvu, ni shingo au kichwa? Kwa bado mwanamke ana nguvu katika jamii yetu, na tutaendelea kumempower ili kusaidia jamii ya wananchi wa Kinondoni.
Wa taasisi ya BUTA VICOBA Endelevu ambaye taasisi hii ilianza 2016 mpaka sasa hivi 2021. Tuna vikundi hapa mikoani Dar es Salaam na hapa mikoani. Kwa hiyo ni utaratibu wa kufanya VICOBA Day, sherehe yetu ambayo tunasherehekea mafanikio kama mnavyoona, ambaye mwanachama ameweza kujiwekea kidogo kidogo na hatimaye leo ameweza kufikisha milioni 3, mara tatu amepata milioni 9. Kwa hiyo tunaposema amepata milioni 9, ile ni hela ya wenzake. Wanachama wenyewe tumeamua kusaidiana kidogo kidogo mpaka tunafikia hatua hiyo. Kwa hiyo watu wanatafsiri vibaya ya kuwa akija VICOBA anapewa hela. Sisi hatukupi hela, kwanza mwenyewe lazima uwe na hela. Wewe una nini ili na wewe tuweze kukupa? Kwa hiyo lazima na wewe uanze kutoa kidogo kidogo tukujue ndipo tukupe. Kwa hiyo unapokuja tu kusema BUTA nataka hela na mimi nikopeshe, sisi hatuna hela za namna hiyo. Ukitaka hela za namna hiyo nenda benki. Lakini kwenye VICOBA anza kidogo kidogo kwa kuwekeza kidogo kidogo, na unapoingia lazima uwe na malengo. Malengo yako ni nini? Kwa hiyo kwenye malengo yako, malengo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa hiyo inategemea wewe malengo yako ni ya muda gani. Kwa hiyo inategemea mtu amekaa mwaka mmoja, miaka miwili, ni kadri ya kila mtu na lengo lake alilokuwa nalo. Tunawakaribisha na nyinyi waandishi wa habari. Isiwe kila siku mnatuhoji sisi tu, na nyinyi lazima muwe na VICOBA. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wewe utahojiwa na nani? Na wewe uwe kwenye